Naitwa Idrisa KUFFO, ni afisa habari wa Baobab Queens na afisa habari wa Area C United, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya soka. Mchezo ni mchezo ambao mgumu, ni mchezo mgumu kwa sababu ni mchezo wa mwisho, ni mchezo ambao unaamua kwamba sisi tutapanda au la, lakini ni mchezo ambao pia kwa tunaocheza nao kwamba wao watashuka daraja au la. Kwa hiyo ni mchezo ambao mgumu kwa pande zote mbili, mchezo ambao una faida kwa timu zote. Una faida kwa maana sisi tutapanda, una faida kwao kwa sababu hawataki kushuka. Kwa hiyo ni mchezo mgumu kwa kweli.
Na tukizungumzia sasa, umekuwa katika soka la Dodoma kwa muda mrefu sana, tukizungumzia utofauti wa timu zote ambazo umeziona mpaka kufikia hatua ya kuwa Dodoma Jiji, utofauti unaona uko wapi sasa?
Ya, utofauti upo of course. Tofauti upo kwa sababu timu zote ambazo umezungumzia zimepita hapo, wamepita CDA, wamepita polisi, wamepita kurugenzi, wamepita waziri mkuu. Sasa miaka ya nyuma hapo kwenye CDA, kurugenzi na waziri mkuu, miaka hiyo ndio inafanana na mwaka huu wa sasa wa Dodoma Jiji, kwa sababu timu zikopo ndani ya mashirika kama CDA watu walikuwa wanaajiriwa, wanapewa ajira kwa mishahara yao, kwa wanapata kama wafanyakazi na wanacheza mpira. Kurugenzi alikadhalika alikuwa hivyo hivyo. Kwa hata malezi ya wachezaji ya zamani yalikuwa mepesi, mchezaji alikuwa hana stress, anacheza mpira tu ndio kazi yake iliyobaki. Ikaja hapa katikati CDA, kurugenzi ikaja ikapotea, waziri mkuu ikaja ikapotea, ikabaki CDA ikaenda ikademademe, ikatemwa na shirika, ikarudi uraiani kwa watu, maisha yakaja ya njaa sana, mpira ukaja ukapotea, baadaye ikaja polisi. Polisi naye ikaenda hivyo hivyo, naye ikaja ikapotea kama zilipotea timu zingine. Kwa hiyo sasa hivi imekuja Dodoma Jiji. Ndio maana kuna kitu nikizungumza na mdau mmoja hapa kabla, nikasema tusitegemee sana jiji kama ambavyo tulitegemea kurugenzi, CDA na waziri mkuu. Ina maana siku itakapokuja kulegalega jiji, basi timu mwisho wa siku itakuja kufa kama zilivyokufa timu zilizopita. Lakini kwamba ni kutengeneza mpango wa kuhakikisha kwamba pamoja na timu iko ndani ya jiji, lakini kila mwananchi wa Dodoma aamini kwamba yeye ni sehemu ya timu ya Dodoma Jiji na anahitaji kutoa mchango wake wa rasilimali fedha na vitu vinginevyo, kwa sababu tukifanya timu ama jiji tukua kama brand, jiji wakijitoa ina maana timu inabaki inatetereka. Kimfano mzuri ni Singida United, uliona walishindwa kuifanya Singida kuwa brand, akaenda mtu mmoja yeye ndo akawa brand. Na nafikiri kuna mtu mmoja wa serikali sitaki kumtaja. Mwisho wa siku alivyoondoka yule, watu waliwekeza kwa sababu yake, alivyoondoka yeye na watu wakaondoka. Umeona kilichotokea Singida. Kwa hiyo mwisho wa siku umeiona Mbeya City sasa hivi sio Mbeya City ile ya mara ya kwanza. Kwa hiyo kikubwa utengenezwe mfumo ambao watu ama raia wa Dodoma, watu wa sports, wao na wenyewe watakuwa ni sehemu ya uchumi wa klabu. Mwisho wa siku watasaidiana na jiji. Kwa hiyo hata kama itatokea jiji watakuwa kidogo wamelega, bado nguvu itakuwepo, lakini itafika kipindi leo tusije kuwa kama Mbeya City sasa hivi jinsi ilivyo, tusije kuwa kama kurugenzi, tusije kuwa kama waziri mkuu, tusije kuwa kama CDA, tusije kuwa kama polisi. Nafikiri umemsikia mwenyewe kocha wa polisi hapo, umeongea naye, amesema walikuwa wanaishi katika mazingira magumu, walikuwa wanapata posho tu siku ya safari na siku nyingine lakini walikuwa wanaishi kwa tabu. Kwa hiyo tusifikie huko, ili tusifikie huko. Katika mpira mtaji mkubwa wa kwanza ni rasilimali watu, na Dodoma sisi sasa hivi imeshakuwa jiji, watu wameongezeka, rasilimali watu ni kubwa. Kwa hiyo kama kweli tutaitumia rasilimali watu, mimi nafikiri tutaweza kufanya kitu.
Unafikiria labda Dodoma Jiji angepatikana mwekezaji, system ya mwekezaji au kampuni fulani?
Ya, pamoja na katika mwekezaji, hiyo itakuwa ni jambo zuri, lakini kama unaangalia hata Ulaya kwa wenzetu, of course Manchester United kuna wadhamini wengi tu, ukiangalia Real Madrid kuna wadhamini wengi, lakini end of the day kwamba bado shabiki ndo anasimama kama sehemu kubwa, kwa sababu hata yule mwekezaji anahitaji kurudisha kile anachokitoa na anakirudisha kupitia kwa mashabiki. Kwa hiyo bado narudi pale pale, hata kama tutapata mwekezaji mmoja, wawili, watatu, lakini bado shabiki ni mtu mkubwa sana, kwa sababu ndo rasilimali watu wenyewe hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tumfanye shabiki kwamba aamini ni timu yake na bidhaa zote zinazokwenda na klabu awe tayari kuzinunua na awe tayari kuchangia katika msingi yote ambayo itaweza imewekwa na klabu kwa kipindi hicho.
Unafikiria mpaka sasa hivi umetazama Dodoma Jiji, ni kitu gani ambacho unahisi labda kingefanyika zaidi, kingekuwa bora zaidi na inapo katika safari yake labda ya ligi kuu itakuwa ni bora zaidi?
Mimi nafikiri kwanza cha kwanza kabisa ni hii hamasa ambayo ipo sasa hivi, watu wakae waangalie jinsi gani hamasa hii itaendelea kuwepo na izidishwe zaidi ya hivi. Lakini kikubwa kwanza ni kuhakikisha technical bench, yani watu waliopandisha hii timu, walioitoa timu kutoka hapa ilipo mpaka ilipo sasa na itakapokuwepo, nikimaanisha kwenye upande wa ligi kuu. Kwa sababu unajua kuna kitu kimoja ambacho kinatokea. Kuna makocha unawafahamu Tanzania, kuna Mbwana Makata na kuna Shija, kuna mtu anaitwa Fulgence Novatus, kuna mtu anaitwa Banyai, kuna mtu anaitwa Fred Felix Kataraia Minziro Baba Isaya. Hawa ni watu ambao wamekuwa wanatumika kama greda vile. Latengeneza barabara, ikishapigwa lami baadaye lenyewe aliruhusi kupita na pakizwa kwenye gari kwa sababu litaharibu barabara. Umeshaona Mbwana Makata amepandisha timu nyingi afikisha anakuwa anaondolewa yeye pamoja na Shija. Sasa kwa hapa Dodoma sisi hatutaki itokee kitu kama hicho, kwamba Mbwana kapandisha timu lakini apewe timu yake yeye mwenyewe kama mwalimu aliyopandisha, basi tunaendelea mpaka kwenye ligi kuu. Mimi nafikiri hicho ndio ndio msingi wa kwanza kabisa ambao tutafanya sisi tuendelee kufanya vizuri katika ligi kuu. Lakini endapo Mbwana anapandisha timu afu Mbwana ataondolewa, hiyo itakuwa ndo sababu ya kwanza ya kufanya sisi Tuanze kulegalega, na mmoja wapo ambaye nitakuwa naichukia timu ni mimi mwenyewe kama itatokea swala kama hilo.